One Day Yes TV Online. Sisi.
Ni zile congratulations, sijui anasema congratulations.
Congratulations.
Okay. Umefanya sasa.
Tuendelee.
Yeah.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV. Bila kusahau uko na mimi Fido Mafungo, mwanaume sikuwa na michepuko, chuma cha reli gusa unate. Nyuma kamera niko na Usikenge. Na kama ni mara ya kwanza kuweza kuzungukia channel zetu za One Day Yes TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Bana, leo tuko na exclusive interview na kijana wetu wa nguvu sana, msanii wa rapper anayeitwa kwa jina la Dafari. Ila kwa majina yake mengine ya kiasili, vile vile na mengine ya mitaani ajitambulisha mwenyewe. Bana, vipi?
Fresh.
Kama kawa?
Unyama.
Mambo yanaenda?
Ah, gaja na bless.
Dafari, hilo jina lako la usanii.
Yeah.
Mbali na jina la usanii, vipi kuhusu jina lako ambalo ulipanga na wazazi?
Ah, kwa jina langu naitwa Pascal.
Pascal.
Yeah.
Na maana gani?
Pascal sijui.
Ujue.
Yeah.
Vipi kuhusiana na kazi zako kwa siku hizi mbili tatu?
Kufanyaje?
Kazi ulizoweza kuziandaa kwa siku hizi mbili tatu.
Kazi ni nyingi. Sasa sijui nazungumzia kazi zipi. Zilishatoka au ambazo hazijatoka.
Tunazungumzia zile ambazo zimekwisha kutoka na ambazo pia hazijatoka.
Yeah. Tuseme tu thanks sana kwa mafans waliozidi kunifanikisha mpaka sasa niko hapa, kwa ambazo kazi zimeshatoka na zimeiti. Yeah, na ambazo hazijatoka pia nipende kuambia wakae mkao wa kula kwa kuwa hivi soon na release track. Yeah.
Kwa hapa karibuni tu unaachia ngoma zingine.
Yeah.
Vipi labda unapatikana kwa akaunti gani YouTube?
Yeah, mimi napatikana kwenye channel ya The Best Sound Music.
The Best Sound Music.
Yeah.
Hao ndio wanaokumanage.
Ndio.
Hivi labda ni kazi ngapi ambazo umekwisha kuweza kuzifanya ambazo pia ni audio vile vile na video?
Zaidi ya kazi 15 zipo official ya. Nikizani kazi kama ni 3 4 hivi bado kweli sijaachia.
Ambazo hujaachia kabisa zipo kwenye audio au video?
Yeah.
Ila ambazo zipo out, ambazo zipo kabisa saizi mtandaoni ni
zaidi ya 15.
Zaidi ya 15.
Yeah.
Ukizungumzia hata 16, 17.
Hadi 20.
Hivi labda ni wasanii wangapi ambao wakubwa hapa Chechenia ambao umepiga nao collab?
Yeah, in short nikiangalia hapa ni kama watatu wanne hivi. Kuna kazi nimefanya na Full Bugatti inaitwa Shikote. Kuna kazi nimefanya na Jackson wa Kizazi Kipya inaitwa Wanjaka. Kuna kazi nimefanya na Uba. Yeah.
Hivi ni umesema kwamba kuna kazi ambayo umefanya na Follow Bugatti, Shikote, vile vile umefanya na Jackson Wanjaka na Huba. Unaitwaje huyu?
Wa Uba. Uba sijui nilishirikiana naye, sijui ilikuwa ni nikizani ilikuwa ni ngoma ya birthday.
Birthday.
Yeah. Kuna nani issue fulani tulipewa tuimbie mtoto fulani wimbo wa birthday, ikabidi nimshirikishe.
Vipi labda katika hizo nyimbo zako unahisi ni wimbo upi ambao uliweza kukutoa?
Yeah, ngoma zote ni nzuri na zote zimefaa vizuri. Ila nikizani ambao umenipush sana ilikuwa ni Shikote nilomshirikisha Follow Bugatti.
Uliomshirikisha Follow Bugatti.
Yeah.
Hivi unaweza kutuambia labda ni faida zipi ambazo umewahi kuzipata katika swala lako la urapa?
Yeah, faida ni nyingi sana bro. Faida ni nyingi. Hasa tuseme tu kwenye swala la urapa. Tuseme faida ambazo nimezipata mimi kujiunga ama mimi kujiingiza kwenye swala la muziki. Yeah, faida ni nyingi. Yeah, before mimi sikuwa nimemiliki simu, maana uwezo ulikuwa bado haupo. Lakini nilivyoingia au nilivyojikita kwenye swala la muziki, sasa na simu na baiskeli mbili. Ukicheki nyuma kule mifugo full. Mambo ni mengi, afu kuna kazi fulani hivi bado sijaachia, haijakuwa public bado ikingali private. Kazi yangu fulani nataka nianzishe.
Unasema kuwa kuna faida ambazo umeweza kuzipata vile vile tujua kuzungumzia simu, umepata simu kwa sababu ya usanii.
Yeah.
Na saizi una baiskeli mbili, tukija kuna nini na mifugo pia unayo pale.
Yeah, mifugo ya kutosha tena.
Ya kutosha.
Yeah.
Vipi ukupata hata mchumba nini?
Mademu si kawaida, mademu wakiona da brand inakuja lazima shoboke. Wapo?
Vipi labda umeoa?
Hamna.
Hujaoa?
Sijaoa.
Umezungumzia kwamba kuna kazi mpya ambayo unaiandaa. Ni kazi ipi hiyo labda uweze kutuweka wazi?
Yeah, nimesema bado naandaa kwa kuwa haijakuwa public na in short ni kama kazi 5 hivi ambazo nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti. Yaani tuseme zote ni collab.
Collab.
Yeah.
Wasanii tofauti tofauti ni wakubwa au?
Yeah. Wakubwa.
Wale ni brandi zao.
Ndio.
Akiwemo kama msanii nani, tudokeze hata kidogo akaombea.
Bado haijawa public.
Unajua public.
Yeah.
Ila audio tayari mmekwisha kuanza kurekodi.
Ndio.
Zipo kabisa.
Zipo kabisa audio.
Zimepostiwa?
Bado.
Bado.
Ndio.
Tutegemee lini sasa?
Tegemea soon tu, maana kuna vitu vilikuwa bado havijakaa sawa kuhusiana na swala la mkataba. Yeah, nilikuwa bado sijafanya mkataba na bosi wangu. Ikasababisha kuwe na kalika sitomfahamu kidogo. Lakini hivi mambo yalikuwa fresh na mkataba tayari nimesha saini, tumesainiana. Kwa sasa nikidhani hivi soon tu naanzisha.
Unaposema mambo ya kuwa fresh, yani unamaanisha kwamba
Yeah, si unajua brother, huwezi ukawa unafanya tu kazi. Hata wewe nikitegemea hapo kuna mkataba uliosaini. Yeah, maokoto yanaingia. Sasa mimi before nilikuwa ninafanya kazi tu nijulikane Dafari anaimba. Yeah, bosi anatuma hela tunaingia studio, ukibahatika unapata hela sabuni. Yeah, nikaja nikajiangalia, hamna, huu muziki ni kazi. Nategemea niwe na familia, mke, watoto nini in future. Nitafanyaje sana wakati sijaandaa mazingira? Ikabidi nimwambie mimi siwezi nikafanya kazi hivi, tuandae swala la mkataba. Niwe napokea yani na mkataba kwa sasa nafanya kazi.
kwa hapo awali walikuwa hawakulipi.
Yeah.
Sasa ilikuwaje ukazipata hizi faida za muziki wakati walikuwa hawakulipi?
Yeah, nilikuwa mimi si nani silipi kulingana na nini. Kuna kazi zile unafanya, kuna mara haufanyi kazi lakini mwezi tu hela zinaingia. Unajua hiyo?
Kutoka wapi?
Marekani, USA.
Sasa anayezituma nani?
Si bosi wangu?
Bosi wako.
Yeah.
Ambaye alikuwa hakulipi ni bosi wa hapa camp au?
Yeah, nikidhani hapo kuna kasitofahamu kidogo bado haujaelewa. Before nilikuwa nafanya kazi sipo chini ya mkataba wowote. Yaani nikipenda naenda nafanya kazi huku, nikipenda nafanya kazi huku, sijawa na mkataba. Yeah. Sasa ukisema ukizungumzia hizi faida simu, mifugo nini, tuseme unafanya zako kazi hapo nini, anafanya kazi ni kali. Kazi ni kali hiyo dogo na kubless 500,000 hizi. Yeah. Lakini ilikuwa ni tofauti na mkataba.
Amazing sana. Kwa hiyo yani hizo zilikuwa ni zile unapiga kazi huku wakipenda kazi zako wanakubless. Huku nako wakipenda wanakubless. Hivi ni hasara zipi labda ambazo ulikumbana nazo kwenye nani yako ya muziki?
Hasara ni nyingi. Tukizungumzia kwanza changamoto ya swala la familia. Kipindi nimejiunga kwenye mziki, wazazi walikuwa bado hawafurahii na kuona da udogo anajikita katika swala la mziki, kuna mara anaenda kupotoka sasa. Yeah. Lakini nilijitahidi na nikawaelewesha wazazi mziki ni kazi kama kazi zingine tu. Na nimeshukuru Mungu amenielewa na sasa nafanya kazi bila pingamizi yoyote.
Wamekuelewa.
Yeah.
Kwa shule unachapa na kazi unachapa.
Yeah.
Kidato cha ngapi hivi?
Mwaka wangu wa mwisho mimi naenda kumaliza hivi.
Da, sio umetisha sana. Hivi ni kama changamoto zipi zinazoweza kuwakumba wasanii wengi hapa camp zinazofelisha ndoto zao? Vile vile hata tukizungumzia na wewe pia.
That's the main shot ni ulevi.
Ulevi.
Yeah.
Unapoongea ulevi una maana gani?
Yeah, tuseme wasanii wa hapa kempu, tuseme vipaji tunavyo, lakini tunashindwa kukuza vipaji vyetu kulingana na nini? Bado hatujakuwa, tunaanza kujivika brandi, ulevi mwingi sana. Yeah. Hicho ni moja kati ya changamoto na kinachotufelisha.
Na kwa nini uwe tu ni ulevi?
Yeah, mimi nazungumzia ulevi kwa sababu ni vitu ambavyo nimejionea live. Yeah, nimejionea watu wamefeli kupitia ulevi.
Na pengine labda ulijifunza kwa msanii yupi ambaye alikuwa yupo freshi ikaja kufikia baada ya kujikita kwenye masuala ya ulevi akaharibikiwa kabisa?
Ugomvi sasa huo blaza.
Hamna, tuweke watu. Unajua hapa tunaeleweshana.
Yeah, blaza, katika 1 2 3 sidhani kama yupo mtu amfahamu Rich Kelo hapo. Mr. Wino na Shadow Boy. Wao walikuwa ni vijana ambao wanakuja vizuri. Yeah. Lakini kwa 1 2 3 mimi ninazozijua mimi ni ulevi uliosababisha mpaka sasa wamefeli. Hata kama wanafanya kazi lakini sidhani kazi itakuwa hit kama zamani. Kipindi hawajajihusisha na swala la ulevi. Yeah.
Umezungumzia kuwa Mr. Rich Kelo, Mr. Winner, vile vile pia na Shadow Boy.
Shadow Boy.
Ni watu ambao kazi zao zilikuwa zinaenda fresh hapa camp. Na ni kweli, lakini baada ya kupenda starehe sana wakajikita kwenye masuala ya ulevi, sasa hivi wamezima.
Yeah, wamezima, yani tuseme before walikuwa hawajui kipi wanafanya. Yeah, walikuwa hawajui kipi wanafanya. Rich Kelo anaimba, Shadow Boy anaimba, Mr. Wino anaimba. Yeah, wakajivika brand nini na wakaona ulevi kama nani tuseme kama moja kati ya maisha yao na iliyosababisha mpaka wamefeli 100%.
Vipi, ilikuwa labda ni troupe moja wote au?
Yeah, kuna kipindi hapa Rich Kelo tuseme alivyoachana na Kirui Nikizani alifanya kazi tatu kule na alivyofika kule nikizani ndio hapo akaanza kuharibikiwa hapo.
Ndio hapo ilifikia mpaka akaharibikiwa.
Yeah.
Basi una ushauri gani ambao unaweza ukawashauri wasanii hapa Checheni tuweze kukuza muziki wetu?
Yeah, ushauri wangu mimi ni kwamba watambue ni mziki na au mziki ni kazi kama kazi nyingine tu. Kama kazi nyingine. So wauchukulie serious. Wauchukulie serious ili tupate kufight. Yeah, sidhani hapa Kempa kama kuna kazi ngumu ngumu sana au tuseme kuna lile swala la mtu kujibezi sana ambao achukulie mziki kama ni swala la kawaida. Yeah, wakishachukulia na ule uzito wao, waache kujibrandi na wakati hawana brandi, yani wafanye serious kweli. Yeah, naamini mambo yatakuwa ni vizuri na mziki utakuwa.
Unasema kuwa wafanye serious, vile vile wachukulie muziki kama kazi ili waweze kutusua.
Yeah. Ndio.
Unahisi ni kipi hasa ambacho kinaweza kuja kufelisha kabisa na kuzima muziki wa Kempo?
Kufelisha ni bifu za sisi kwa sisi. Yeah, bifu zisizokuwa na faida yoyote ile. Dogo anakuja vizuri, unatakiwa anzishe naye vijembe vya katikati nini. Yeah.
Bana, nimeweza kusikia Mr. Dafari amesema kuwa bifu za nyinyi kwa nyinyi ndio zinazosababisha mpaka muziki unashindwa kukua. Kwa mnadondoshana nyinyi kwa nyinyi, mmoja hataki mwingine apate kitu kama na hicho, anataka yeye kama yeye.
Ndio.
Basi neno moja kwa wasanii
Yeah. Nilivyotangulia kuzungumzia hapo zamani au hapo before kidogo, ni kuwa watambue hii ni kazi.
in short.
Yaani short yani watambue ni kazi, na kama ni kazi wafanye really sasa kama kazi. Yeah, so mambo ya kufuatiliana, dogo anakuja hivi, dogo amefanya hiki, huyu amefanya hiki, amna. Yeah, watambue ni kazi na tufanye kazi tu. Na mimi tukishirikiana, upendo ukiwa mwingi, mbona tutafika? Tutafika bro.
Poa. Neno moja kwa watazamaji waweza kutazama kupitia One Day Yes TV.
Mimi ningependa kuambia tu kama bado kuna yule anaye na mashaka mashaka, hii One Day TV kweli inaweza? Mbona inaweza, na burudani zote ziko huku. Yeah. Wakipenda kufuatilia mambo yangu au tuseme mambo mengine, fuatilia One Day Yes TV. Na kama hujasabu fanya kama umesabu hivi. Yeah.
Vipi labda kuhusu na ile jina lako, jina la akaunti wanaweza kuposti kazi zako?
Yeah, mimi nafanya kazi chini ya The Best Sound Music. Yeah, mimi naitwa Dafari OG Crash Mamba.
E bana, tulikuwa naye Dafari OG, kama unaweza kumuona Crash Mamba. Ya, anafanya kazi dhidi ya kampuni inayoitwa
The Best Sound Music.
The Best Sound Music. Usisahau kusubscribe channel yake, kulike na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata kazi zake. Vile vile ulikuwa nami Fido Mafunguo, mwanaume asiyekuwa na michepuko, chuma cha reli gusa unate. Nyuma ya kamera niko na Uskenge, bila kumsahau from America. This is One Day Yes TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi